William Ruto kumteua Waziri Hassan Joho kama mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Athman Saidi na taarifa hiyo kikamilifu.
Huku joto la kisiasa likizidi kupamba nchini, viongozi kutoka eneo la Pwani akiwemo gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir wamesisitiza kuwa chama cha ODM kimejipanga kunyakua nyadhifa zote kuanzia udiwani hadi ugavana, huku akimtaka Rais Ruto kumteua Joho kama mgombea mwenza.
You have no better candidate for the position of Deputy President in the year 2027 than Hassan Ali Joho.
Viongozi hawa wameahidi Rais Ruto asilimia 99 ya kura za ukanda huo iwapo atamteua Joho, wakiongeza kuwa hii itakuwa daraja la Joho kuwania urais mwaka wa 2032.
Na tumemheshimu, tumpe tutam. Cha pili sisi na ni Ali Hassan Joho.
Aidha, Waziri Joho na viongozi wengine walisisitiza umuhimu wa umoja wa Pwani, huku wakitaka serikali kuu kutambua mchango wa eneo hilo katika siasa za kitaifa kupitia nafasi hiyo kubwa ya uongozi serikalini.
Hiyo ya kesho wache iwe ya urais. Hii ya sasa ambao kwamba sisi tunaungana na wewe na sisi ambao umetutia moto na mori katika nyoyo zetu. Ukisimama Ali Hassan Joho ukisema kama noma.
Shukrani sana. Tuweza hatuwezi? Kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma. Namna hiyo.
Viongozi hao wa Pwani sasa wameunga mkono kwa kauli moja mwelekeo huo mpya wa kisiasa ambao wamebaini kuwa utahakikisha maslahi ya wenyeji yanazingatiwa kikamilifu katika ngazi ya kitaifa. Athman Said, Runinga ya TV47.